Kwanza mimi niwaambie, usitegemee Simba ikacheza hivi tena for the next round, sababu timu yetu inaongezeka ubora siku hadi siku. Na lazima, sio kama leo tumecheza vibaya, ili lazima watu walielewe. Sio kama leo tumecheza vibaya. Leo tumekutana na mpinzani ngumi jiwe, mpinzani mgumu kweli kweli. Kwa hiyo kuna nyakati akawa ametuzidi, sisi tukatumia ukontawa wetu tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo mpinzani alikuwa bora, lakini sisi tulikuwa bora zaidi kwenye kufanya vitu vya msingi ambavyo ni kupata bao na kwenda hatua inayofuata. Mechi inayofuata, uwezo na confidence ya Simba itaongezeka maradufu zaidi kutoka hii ambayo tumemalizana nayo hapa. Kwa hiyo usitegemee mechi inayokuja eti Simba atacheza hivi, usitegemee kitu kama hicho. Kwenye football approach ya game moja inatofautiana na game inayofuata, lakini ubora aliokuwa nayo huyu ni tofauti na aliyokuwa nao huyu. Namna ambavyo una move kutoka kwenye mechi moja kwenda kwenye mechi nyingine huwa ni tofauti. Kwa namna ambavyo tumecheza na Gaborone hii leo itakuwa ni tofauti mara 100 na ambavyo tutakwenda kucheza na mpinzani wetu ambaye anakuja Nsingizini, anaitwa Nsingizini kutoka Eswatini. Kwa hiyo itakuwa ni tofauti kabisa. Itakuwa ni different game, itakuwa ni mechi ya tofauti, itakuwa na ubora tofauti, itakuwa na uwezo tofauti, itakuwa na confidence ya tofauti, kila kitu kitakuwa tofauti. Kwa hiyo usikae ukakariri ya kwamba Simba alivyocheza leo ndivyo atakavyocheza mechi inayokuja. Hapa tuna muda kidogo wa kufanya marekebisho ndani ya timu yetu. Kuna muda wa kukosoana hapa. Tunakaa tunaangalia tumekosea wapi, tuboreshe wapi. Mechi inayokuja tunakwenda tukiwa tumezaliwa upya kweli kweli.